Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya Tanzania ni nchi pekee ambayo imefanikiwa kupeleka timu mbili kwenye klabu bingwa Afrika. Timu zetu zimefuzu robo fainali zikiwa ndio timu zilizofunga magoli mengi hatua ya makundi. Magoli 9, hakuna timu yoyote iliyofunga magoli hayo kwenye hatua ya makundi. Lakini kama nchi tumetengeneza pointi 30 msimu huu, ikiwa Simba ametengeneza pointi 15 na Yanga ametengeneza pointi 15 kwa kufuzu robo fainali. Na kwa sasa tuna pointi 71. Nafasi ya 6 kwenye association ranking, tukiwa tunazidiwa na mataifa matano makubwa, Misri akiwa mwenye alama 149, Morocco 138, Algeria 114, Afrika Kusini 101 na Tunisia 87. Kwa sasa tuna uhakika wa kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF kwa misimu miwili mbele. Pointi 71 zimetengenezwa na timu tatu. Simba wametengeneza pointi 39, Yanga pointi 31 na Namungo pointi 1. Klabu ya Simba kwenye club ranking ipo nafasi ya 5 sawa na Petro de Luanda ya Angola, ikiwa imezidiwa na timu za Al Ahly yenye alama 72, Wydad 69, Esperance 51 na Mamelodi 48. Huku Yanga ikiwa nafasi ya 12 kwenye club ranking ikiwa na pointi 31 na Namungo ikiwa nafasi ya 69 na alama 1. Katika hatua ya robo fainali ambayo itajulikana Machi 5, Simba anaweza kukutana na timu zifuatazo ikiwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Al Ahly ya Misri na Petro de Luanda ya Angola. Wakati Yanga inaweza kukutana na timu Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Petro de Luanda ya Angola na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Iwapo timu zetu zitafanikiwa kufuzu nusu kama nchi, tutaongeza pointi 10, na iwapo itafuzu timu moja kama nchi, tutaongeza alama 5. Kwa umoja wetu, nchi na kila Mtanzania anapaswa kuziombea sana Simba na Yanga kuanzia kwenye draw, wapangwe na timu ambazo wanaweza kuzitoa na kufuzu nusu, kwani timu zetu Simba na Yanga zitaanzia nyumbani Machi 29 hadi 31 na kumalizia ugenini. Kila la heri Simba na Yanga, hongera sana Simba na Yanga. Haya ni maoni ya mchambuzi wa soka Juma Shabani akizitakia kila la heri, lakini akituelezea ni kwa namna gani ambavyo Simba na Yanga zinaendelea kuipaisha Tanzania, kuiweka kwenye uso wa soka wa barani Afrika. Hii ni PMTV, endelea kutufuatilia kwenye page za mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare.